Jambo la mwisho kabisa, sio kwa umuhimu, niwaambie tu hakuna mtu anayeweza kuzuia uchaguzi jamani. Kuna vitu vingine mnaweza mkampa mtu jina bure, alikuwa hata hamna haja ya kufanya naye jambo lolote, ilikuwa tu ni jambo la kuliacha tu lipite. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kudhibiti uchaguzi. Mimi nilikuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chadema pale, hakuna hata wapiga kura milioni 5. Huwezi ukawaambia watu wazunguke mikoani wakatafute signature milioni 15. Yaani ni automatically ni natural death. Kwa hiyo hakukuwa na haja ya kutumia nguvu, achaneni watu hawana hata pesa za kuzunguka kwenye mikoa kufanya mkutano ya hadhara huko. Kwa hiyo nafikiri shughuli nyingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ulivyoongeza bajeti, nimeona bajeti ya uchaguzi imeongezeka. Hebu tuende kwenye mambo ya msingi. Watu wengine wanafanya shughuli nyingine, wanaweza kuanzisha wakawa kikundi cha harakati kwenye nchi. Viko vingi, kuna NGO zimesajiliwa za harakati, lakini masuala ya uchaguzi nafikiri msiondoke kwenye focus. Tuendelee kwenye masuala ya uchaguzi. Uchaguzi watu watafanya, na mkitaka kujua kama hakuna anayeweza kuzuia uchaguzi, kama kungekuwa kuna watu wanaweza kuzuia uchaguzi, hata jana pale watu wanamchukua wasingemchukua. Achane na hizo habari, tuendeni kwenye focus, uchaguzi upo.